Asifiwe. Tunarejesha shukrani kwake Mwenyezi Mungu kwa sababu ya yale ambayo tunatenda kivyetu hatuwezi kuyatenda, hata kumtukuza na kumwabudu ambako tumefanya mahali hapa. Si rahisi kupata network na Mungu, inagharimu mtu kupata connection na Mungu, na ndio kwa sababu hata Abrahamu alipokuwa amepata Sarai alishangaa aliposindikiza wale malaika, mbona hatoki mahali pale na anaongea? Anasema, "I've gotten a network with God, nimwambie yale ambayo niko nayo yote." So if you have gotten a network with God, count yourself a blessed one and use it properly. Want to thank you, my brothers and sisters of Ngong' Church of God, for having kept Holy Spirit burning here. It's a small church but very vibrant. May God bless you, the leadership of the church. That just keep on doing that. Na hilo ndo lengo linalofanya sisi tukutane hapa, si kwa mambo mengine. Napokutana kama kikundi zima, ni Bwana atukuzwe katikati yetu, si kupromote kitu kingine chochote, ya kwamba kila chochote tunachokifanya kionyesha kwamba Mungu ndiye Bwana katikati yetu. Kwa hivyo wapendwa, tumesema kwamba tumevuka mwaka kutoka 2025 kuja 2026. Brothers and sisters, in ancient time God demonstrated this when he was using Israelites, particularly when they were crossing Red Sea. Wanapotoka kule ng'ambo wakapita Red Sea wakakuja ng'ambo Galilaya on their way to Canaan. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anaonyesha. I want to tell you that the way the Bible says, and according to Old Testament, people did not live the way we are living today. In the Old Testament, if somebody sinned, mtu alipofanya makosa, maandiko ilikuwa inasema na inasema mpaka leo ya kwamba mshahara wa dhambi ni nini? Ni mauti. Mungu angemeet na wewe hapo na kukumaliza. God gave me a privilege, nikaenda pilgrimage tour, nikazuru hizo sehemu. On our way tukisha cross hiyo Red Sea, tunaelekea sasa Canaan na basi. Tulifika maeneo tukaonyeshwa hapa ndipo watu walipogairi sheria za Mwenyezi Mungu, kuliweza kupasuka na mchanga ikawazika hapo. I saw the places, mahali ambapo waliangamia. I even saw Lot, huyu aligeuka kwa chumvi ni nani? Lot's wife. Tukamuona karibu na Jericho, amekaa kama ile kitu mchwa huwa inajenga huko nyumbani mrefu hivi, eh? But inakaa kama ni ile magadi soda, eh? Kama unataka kuingia kwa lango la Jericho, hako mahali pale watu ambao walienda against yale Mungu alifanya nini, aliweka. Then as we were crossing the Red Sea, we crossed in something like a ship ambayo imeundwa kama kanisa hili, liko na sinagogi, liko na nini, in a form of a church. And we had this person called Egyptologist who told us everything that happened there. Na akatuambia hapa ndio Misri walipojaribu kufuata Waisraeli, walifika hapa na wakafanya nini? Wakaangamia. Then tulipoambiwa mambo haya yote, we ended up kusema hakuna Mungu mwingine, ni Mungu aishie peke yake, na vile maandiko inasema hadhihakiwi. Ukitaka kuserve Mungu, serve nani? Mungu. Ni Mungu yule ambaye hajui mambo ya mzaha. So for that reason, watu ambao walikuwa Mungu alipopanga kutoa Israeli kutoka Misri, first thing he told Moses that he should lead them to the wilderness to go and offer sacrifice, a cleansing sacrifice, kusafisha ile dhambi yao yote, and to get Watatolewa pale. Bwana Yesu asifiwe. So watu hawa walipoenda kule wakamaliza huko siku 40 fasting and praying. Nao waliporudi waliambiwa by that day ambayo watatoka, kila mmoja achinje mnyama na apake damu kwa mlango yake. Roho Bwana atakapopita akiona mlango umepakwa damu, anajua ni wa Mwisraeli. Madhara ambayo itapata wa Misri haitampata. Bwana Yesu asifiwe. Those ones who ignored also made it. Na wale ambao walifanya walibarikiwa na wakafanya nini? Wakatoka. Walipofika at the Red Sea, now they started lamenting. Musa, umetuondoa huku na sisi tulikuwa tumekaa kwa sufuria za nyama, tunakunywa chai na maziwa na kila kitu, na sasa umetuleta hapa jangwani. Tazama, Wamisri ndio hao wametufuata, wanakuja watatuangamizia hapa, because hawa ndio walikuwa wafanyikazi wa Misri. Eh? Walipokuwa wafanyikazi wao wanaosha, wanawapikia, wanafanya nini? Unapata kiongozi anapoongea anaongea amesimama kwa mgongo ya mwanamume, ndio platform. Wengine wanafungwa kwa joki, wanalima kama nini, ng'ombe, na kuwekwa mijeledi. So walipoenda hata mitaro ilikuwa inanuka, chozi inanuka, watu wananuka. Wakasema rudisheni hao watu, wakafuata the Red Sea, wakawapata pale. Hao watu wakaanza kulalamika, bali Musa akapiga magoti. Alipopiga magoti na akaweza kuomba kusimama, akakutana na Mungu. Ameweza kutuma malaika wake, amesimama pale kuwavusha. Anasema naye akimwambia Musa, Israeli imenitendea nini nami nikakataa kuwatendea nini? Because the Bible says, behold, I'm coming to pay each one of you according to what you are doing. But God said, if I were to pay them, ningewalipa nini? Because ni manunguniko. Mungu angelipa nini Mwisraeli kwa manunguniko? So Musa akaomba radhi kwa niaba yao na akawaambia wasimame waende, na tena hawa Misri wanaowaona hawatawaona tena. Bwana Yesu asifiwe. Na akamuuliza Musa, una nini? Musa akamwambia ya kwamba Musa trembled, akimwambia nina tu fimbo hii ulinipa. He thought that maybe atauliza anataka kondoo ama ng'ombe afanyiwe kafara na wako kule jangwani. Bwana Yesu asifiwe. So kumbe hiyo ndio Mungu alikuwa anataka. Akasema Moses, that stick, that staff ndio nilikuwa nataka. What did God give you? Where is it in 2027, 26? That's what God was looking for from Moses. Moses akapatikana ako nayo na akamwambia inua hiyo. Alipoinua maji akasimama huku, mengine huku. Ukienda the Red Sea imewekwa vichuma ndani ya hiyo bahari mpaka ng'ambo. Mahali Mwisraeli alifanya nini? Alipitia. Bwana Yesu asifiwe. So Waisraeli walipita wakashafika ng'ambo. Walipofika ng'ambo na Wamisri nao wanasema ndio hao wanaenda, wakafuata. Wakati wa mwisho alipokuwa anatoka kule ng'ambo, nao wakaanza kuingia. Mungu akawapa time. Ndio wa kwanza karibu atokezie huku mahali Waisraeli wako pande ya Galilaya, na wa mwisho wameingia, bahari ikaumana. Farao, majeshi ya Farao na vifaru vyao na silaha zote zikaenda wapi? Chini, wakaangamia. Bwana asifiwe. Ndio kwa sababu Miriam akaweka wimbo, ile wimbo ambayo tunaimba kwa Kiluhya, Lwano Bulwani. Ni Kiswahili inakuanga namna gani? Mbele mbele naendelea. Lwane obulwani bw'omwami titsa tile mwesi hamberi